Bado tupo kwenye kujibu maswali ambazo tumekuwa nazo. Nafikiri tumeshajibu baadhi za maswali na tutakuwa tukiangalia hatua ambazo mtu anazipitia kwenye process za reunification. Nimeshazimaliza. Nimesema hatua ya kwanza ni kujaza hiyo form ya I-130. Maliza form yako, ikikubalika inapelekwa kesi NVC. NVC kule ni kujaza madocument na kulipia fees, gharama za kuwaleta wale watu. Lakini pia vile vile ikimalizwa, ikikubalika, vitambulisho vyako vikikubalika, kesi inapelekwa embassy ambayo ni ubalozi ya nchi ambapo mahali ambako watu wako wapo hapo, huyo mtu wako, mume wako, mke wako, mahali ambapo anapoishi au nchi anayoishi, basi kesi yako itapelekwa kwenye ubalozi huo. Na hivyo kesi yako ikipelekwa huko, basi unajiandaa kwa ajili ya interview au mahojiano, na mahojiano inafatana na aina ya kesi, lakini pia inafatana na mtu atakaye kuoja, atakavyojisikia mwenyewe. Na maswali ni kaza wa kaza, maswali mengi ambayo yanakuwepo huko sio mengi sana ya kutisha, lakini wanataka tu sana wajue ni jinsi gani unavyomjua au unavyomfahamu yule mtu anayekuita. Mme unayemuitisha mke wako, ni lazima mke wako akujue unapendaka kula nini, unapendaka kuvaa nini, unapendaka kucheza michezo gani, unafanya kazi gani huku Marekani, mshahara wako ni ngapi, adresi yako ni ipi, tarehe yako ya kuzaliwa, mahali ulipozaliwa, lakini mlikutanaje nyinyi kama wachumba, uchumba mapenzi yenu sasa hivi yana miaka mingapi, ndoa yenu ina miaka mingapi, siku ya ndoa ilikuwaje, ilikuwa tarehe ngapi mkafunga ndoa, cheti cha ndoa kiko wapi, watu wangapi walihudhuria kwenye ndoa yenu, unakumbuka kina nani walikuwepo kwenye ndoa yenu, ndoa yenu ilikuwa yenye furaha ama ilikuwa yenye furaha. Kwa hiyo maswali ni kama hayo. Mengi ni wanaulizaga maswali mengi ni kuhusiana na yule mtu ambaye anakuita au wewe ambao unaita mtu, wewe ndo ule mtu wako atamuuliza maswali mengi kuhusu wewe. Yeye wanamuulizaga tu labda jina lako nani, umezaliwa wapi na kaza na kaza, lakini maswali mengi wataulizia za huko ambaye mtu ambaye yuko huko Marekani, wajue kama kweli unamfahamu huyu mtu au ni siasa siasa tu. Kwa sababu nimesema kazi tulivyokwenda kuzungumzia pale mwanzoni kwamba utaratibu huu wa reunification, wamekwenda kuweka utaratibu wa reunification ili kupunguza zile matatizo za watu kuhamia, wale wahamiaji, watu ambao wanakuwa wanaenda kwenye nchi ya watu bila utaratibu. So wangeacha, kusingekuwa na hizi maswali wala utaratibu kama huu, watu wangekuwa na hamahama tu jinsi wanavyojitakia. Ndio maana wameweka huo utaratibu au hizo maswali ili kujua kama kweli anayekuita au wewe unaenda kwa huyo mtu mnajuana kweli kweli, au ni mume wako kweli kweli, au ni mtoto wako kweli kweli, au ni ndugu yako kweli kweli. Na kama hiyo nimesema, maswali mengine yanategemeana na nini, aina ya kesi ulionayo na watu unaowaitisha. Sasa swali moja inakuja, hizi zote ambazo tumesema hapa vipengele, mimi nimefanyeje? Watu wamekuwa wamenipigia simu, Michael tuambie wewe ulifanye fanyeje, wewe umepitia pitiaje, wewe umefanya fanyeje? Good. Sasa nataka nijibu in short tu, kwa kifupi, sitajibu mambo mengi sana, maana ni mchakato ambao umenichukua miaka 4. So siwezi nikazungumzia vitu vya miaka 4 kwa siku 2, itakuwa ni uongo, nitadanganya, au kwa saa moja. So kwa kifupi tu nitazungumzia vile vitu ambavyo ni muhimu, na kama jinsi nilivyosema, kama utakuwa na swali, comment, andika hapo kwenye comment yako, mimi nitaisoma, nitajibia hapa kama nitahusu watu wote, lakini kama ni personal sana utanitafuta kwa muda wako au niandikie pale kwamba nahitaji kuongea na wewe, mimi nitakupa maelekezo jinsi gani ya kunipata. Nianze moja kwa moja ili niende vizuri. Nilifika Marekani mwaka 2018, ndio mwaka nimefika Marekani, ule mwezi wa kwanza. Na nimetoka Nyarugusu, kambi ya Nyarugusu, nimekuja kama mkimbizi ambaye alikuwa na kadi kabisa. Nimetoka Nyarugusu, nimeacha mke na mtoto mmoja. Mke alikuwa anaishi Nyarugusu, sio mkimbizi. Bahati mzuri, bahati mbaya, alifanya mitihani ya kuomba hifadhi, wakafeli mitihani kama mara mbili mara tatu. Nikamwambia mama, haina shida, we baki tu, mi naenda.
Na lote lile ambalo nitakalolifanya kule, naamini Mungu ataweza, itawezekana. Oh, watu wengine wakasema haiwezekani, jinsi anaondoka, hauna kadi, sijui vinaisha hivyo, sahau, sijui nini. Nikamwambia okay, there is no problem. Wewe naomba unisikilize mimi. Mimi naenda. Ni kweli naenda Marekani, sijui kilichopo, lakini naamini Mungu atanisaidia, nitafanya chochote. Kama haiwezekani mtu kuletwa mapema, basi mimi nitakuwa wa kwanza. Na moyoni mwangu, miongoni mwa watu ambao walikuwa na waza kufanya kitu kwa haraka alikuwa ni mimi. Nilikuwa nataka mke wangu asifanye hata mwaka. Yaani nikifika tu na leo leo kesho afike. Basi nikafanya nini? Nilipofika, kitu cha kwanza kabisa nilichokifanya, nilisoma mazingira. Nilijaribu kutafuta mtu ambaye aliyenielekeza. Na niliongea kwanza na ule case worker, kama ile story ambayo niliwaambia, ukifika kama wewe ni mkimbizi, ongea na case worker wako. Mimi niliongea na case worker wangu nikamwambia nimeacha mke lakini nimeacha na mtoto. Hapo nizungumze vizuri. Kabla sijaja huku nilikuja na vitambulisho vyote. Ninapozungumzia vitambulisho vyote, hasa ni vitambulisho vya ndoa na vitambulisho vya mtoto ambavyo zile cheti za kuzaliwa, vyote vya mkambi nilikuja navyo. Kitambulisho cha ndoa ni kile cha serikali, cha nyewe cha serikali, ile ya blue, ile serikali zile ndefu zile, kama ya blue kama ya green vile. Nilikuja nayo. Mimi nilikuja kwa sababu zinakuwa mbili ya zile vitambulisho vya ndoa ya Tanzania ni viwili. Kwa hiyo moja nabaki nayo yeye mwanamke na nyingine unachukua wewe mwanaume. Kama ni mwanaume unakuja na kimoja, mwanamke anabaki. Kama ni mwanamke wewe mwanamke unakuja na kimoja na kingine inabaki. Na kama hujakuwa nayo, anza kutafuta mapema cheti cha ndoa cha serikali. Hapana ambavyo vinasainiwa mle mkambi na mchungaji. Hapana viti vya wachungaji ya kanisa sijui kanisa gani, hapana. Cheti cha Tanzania original Tanzania, kile cheti ambacho kinatolewa Kasulu kile ndio natakiwa uwe nacho. Kwa hiyo mimi nilikuja na cha kwangu, nikakuja na cheti cha mtoto. So nilipofika mwezi wa kwanza nimefika hapa Marekani, nikaenda nani kule kwa ofisi, nikamwambia niko na mke na watoto na mtoto mmoja. Wakaniambia poa, wanataka kwa nini fini? Nikasema yes, nataka niwaitishe mke wangu. Okay, wakanipa utaratibu kama nilivyoeleza mwanzo. Ukifika na unataka kuitisha ndugu yako au mke wako au mume wako, ukiongea na ile shirika iliyokupokea watakupashia fomu ya kujaza ambayo ni AOR, na mimi ndo nilijaza. Nilijaza AOR, nikatoa maelekezo, wakaniomba kadi. Nimesema mke wangu mimi hakuwa na kadi, hakuwa mkimbizi, alikuwa anaishi kambini lakini hakuwa na kadi original. Lakini ile fomu ambayo walipewaga, zile fomu za fake, ile mnaitwa fomu za fake, ndio alikuwa nayo, na ndio nilimwambia nitumie, akafanya na nani scan pale kusoko, akafanyisha scan, wakanitumia nazo, nikaiprint, nikatoa, nikatengeneza, nikawapelekea kule kwa ofisi. Hiyo ndo point yangu ya kwanza, nikafanya hiyo, nikajaza hiyo AOR, nikapeleka. Sijakuwa na kitambulisho chochote. Yaani ningali nafika the same day, baada ya siku mbili tu mimi tayari nikapeleka malalamiko yangu. Nikaanza kudeclare. Yaani nilianza kudeclare siku mbili tu kufika, nimefika leo, kesho asubuhi kesho weka kuja kunichukua kwenda kwa ofisi kusaini ma documents kule kule, nawaambia nimeacha mke na mtoto. Nahitaji mke wangu akuje. Ah, mke wako anaishi wapi? Kambini. Ni mkimbizi? Yes. Mimi nikasema ni mkimbizi. Wao hawajui kuna wakimbizi fake wala vitu gani, watajijua wenyewe. Mimi nikamwambia ni mkimbizi. Aya, leta vitambulisho vyake na vitu gani. Mimi nikachukua form, ile form ambayo mnaita fake ndo ambayo nilichukua mie. Nikaenda. Okay, nikakaa nikaona man, kwa sababu hii ndo njia pekee tu, nikasema hapana. Nikaulizia watu wengine wakanambia no, kuna njia hii na hii na hii. Okay. Kitu cha pili nilichokifanya nikatafuta kompyuta mimi mwenyewe sasa. Nikaona ili kwamba nifahamu vitu, nielewe vitu vizuri, natakiwa niwe na kompyuta yangu mwenyewe, niwe natafuta na search mimi mwenyewe. So nikaingia sokoni nikanunua kompyuta yangu laptop, nikakuwa nayo. Ni ndo nikaanza sasa kutafuta mtu ambaye akanionyesha jinsi ya kupata hiyo I-193, I-130, ile ya kujaza ile form ya petition for alien relative. Nikaijaza. Nilichojaza mimi, nilijaza kipindi ambapo sina kitambulisho, sijapata green card, lakini mimi nikajaza hiyo fomu. Na ukumbuke, ili kupeleka hiyo fomu unatakiwa upeleke na green card yako, kitambulisho chako. Sasa mimi nilichokifanya, kwa sababu nilikuwa na uharaka, ndio maana sometime haraka haraka ina baraka. Kuwa na haraka sana ni vizuri, lakini pia kusubiri nako ni vizuri. So mimi ilinikosi, unajua, ya ilinikosi kwa sababu ya hivyo. Mimi nilikuwa nafikiri kila kitu ni haraka haraka tu kwamba ninaweza. In 6 day, miezi miwili, miezi mitatu, siku ngapi mke wangu anaweza kafika.
Good, acha nifanye. Nikajaza hiyo I-130, nikapeleka vitambulisho vingine vyote ambavyo vinaonyesha bado ningali mkimbizi. Kuhusiana na mambo ya green card, nikasema nitafanya nini, sina green card. Nikapeleka nini ile fomu ya hospitali, nikamwambia fomu ya serikali ile ambayo wanakuonyeshaga green card yako itakuja, bado tunaishughulikia. Nikawapelekea green card yangu mimi haijafika, lakini barua ndio hiyo alinitumia kwamba nitaipokea. Okay. Mambo ikaenda hivyo 2018 vitu vikaenda, wakanitumia taarifa na nikalipia hizo pesa, nikalipia hiyo 500 na ngapi, nikazilipia, nikaenda kuposti vitambulisho, vitu vyote vikaenda. Hapo alionisaidia ni mtu mmoja tu ambaye alinisaidia kuonesha hiyo I-130 inakuaga wapi, unaweza kaiprintia. Yaani niprintia nayo ndo akanipa, maana kipindi kile bado sijakuwa na chochote. Akaniprintia na akanionyesha jinsi ya kujaza. So hapo hiyo ndio msaada mtu pekee ambaye alinisaidia kwenye process nzima ilikuwa ni hapo. Baada ya hapo nilienda kuposti mwenyewe vitambulisho vingine vyote nikaanza kuvitafuta mimi mwenyewe. So baada ya kumaliza kupeleka hivyo, ikabidi nitengeneze account. Kutengeneza account ya USCIS, account ambayo ya CIS ambayo nitajiunga na uhamiaji wa Marekani. Unakuwa unafungua account yako ambapo unakuwa unaona maendeleo ya kesi yako iko namna gani. So nikafungua account yangu, nikaanza kuangalia maendeleo ya kesi yangu iko namna gani. Kukikuwa tatizo lolote, kukikuwa barua wananiambia, kukikuwa chochote wananiambia. Lakini nikasema ili nijue changamoto na matatizo ya mambo ya uhamiaji wa Marekani, inatakiwa nijiunge na uhamiaji kabisa kabisa. Wao wananipa taarifa yoyote. Kwa hiyo nikakuwa na email yangu, nikaingia kwenye email, nikawatafuta watu wa uhamiaji, nikajiunga nao. Kwa hiyo mimi kwenye email yangu waga ninapata taarifa zote za uhamiaji. Kama kuna kitu chochote kinachoendelea, kuna mabadiliko yoyote ambayo yanaendelea kuhusiana na mambo ya uhamiaji, kuna kesi ambazo zinaendelea, kuna shida ambayo inaendelea kuhusiana na mambo ya uhamiaji, mimi huwaga napewa taarifa. Kwa hiyo na immigration na Marekani wanakuwa wananitumia taarifa kwamba kuna jambo fulani limeendelea, kinaendelea, kuna kitu fulani ambacho hakipo sawa, kuna kitu ambacho kimepunguka, kuna matatizo hivi kwenye fomu fulani, kuna fomu mpya ambazo zimetolewa. Kwa hiyo kila kitu mimi nakuwa nafahamu nini kinachoendelea. So mwaka 2018 ikapita ikamalizika, nikapewa hiyo taarifa, bado mchakato ukaendelea kukaguliwa, kukakuwa na ukimya. Ndo tukaanza kuingia kwenye mwaka 2019. Mwaka 2019, ndo corona akafika. Mzee corona akafika, kila kitu kikalala. Hivyo kumbuka, nimeshafungua nini fomu ya kwanza ile ya wakimbizi, lakini fomu ya pili nikafungua ya nini ya I-130 ya mtu ambaye sio mkimbizi, nikaifungua zote mbili. Nini ambacho kilitokea kwa ile fomu ya wakimbizi? Ile fomu ya wakimbizi processes ziliendelea, ikatokea taarifa mtoto wangu anatakiwa apewe vipimo. Wampime vipimo wajue kama kweli ni mtoto wangu, maana mimi nimesema ni mke na mtoto. Haya, vitambulisho vya ndoa ya mke nilipeleka. Kwa hiyo nataka mtoto naye wampime kama ni mtoto wangu halisi. Mke wangu akabandikwa RCC, akatoka, alikuwa anaishi kipindi hicho alikuwa Dar es Salaam, kwenda Dar es Salaam, akarudi kambini, fomu yake ikatoka kambini. Ikabidi arudi. Ilikuwa kwanza kabla hajarudi, kwa sababu mimi nilikuwa na haraka sana, nilikuwa nataka aje. Kwa hiyo nilikuwa natafuta njia zozote zile ambazo zinaweza zikasababisha aje. Na kitu cha kwanza ambacho nimesahau ambacho nilikifanya, nilianza kumtafutia kwanza passport. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa. Ile mimi ninafika tu zile pesa zangu za kwanza kwanza ambazo ninazipata za kutoka wapi kushirika nini ambazo nilikuwa nazipata pata, nilimtafutia passport yeye na mtoto. Kwa hiyo zile passport walikuwa shakuwa nazo, na ile passport nilikuwa natafuta njia yoyote ile ambayo naweza katuma kwanza mke wangu aje hapa. Maana kuna njia zingine unaweza kumuita anakuja, akifika hapa unaanza kumfanyia process na yeye yuko hapa, lakini hiyo njia kidogo siwezi nikashauri mtu aifanye kwa sababu sio halali sana kivile, sio njia ambayo iko halali sana. Ni njia nzuri lakini haiko halali na inaweza kukuletea matatizo baadaye, ama inaweza kukuletea shida, inaweza katokea huyo mtu akakataliwa na akarudishwa kule alikotoka. So siwezi kukushauri kufanya, lakini mimi nilifikia mpaka hatua kufikia hapo. Lakini nashukuru Mungu, nilitaka kufikia kwenye pointi kabisa, anataka kwenda ku immigration kwenda kufanya interview kwa ajili ya aje, ili akuje kukaa huko asubiri mambo yake huko. Lakini sasa kesi yake ile ambayo nilipeleka kushirika ikatoka. Wakanipigia taarifa kwamba kesi yake imeingizwa RCC, kwa hiyo mke wako anatakiwa ahojiwe Kambini, mwambie awe tayari siku fulani anapita RCC. Bakambandika, nikamwambia mke wangu basi kwa sababu njia ya halali imefika, hatutaki tufanye vitu ambavyo vitakuja kutuumiza baadaye, basi wewe rudi kambini. Rudi kambini uende kufanya interview ku RCC. Wakarudi kambini yeye na mtoto. Wakaenda kufanya interview. Wakaenda kupita ku RCC. Hakuna mambo ya kadi. Hawakumuomba kadi. Eti kwamba wewe sio mkimbizi wala vitu gani hivyo ni vyenu. Hawakumuomba. Akapita RCC, bakamsambisha msambo mdogo tu, wewe ni nani, anayekuitisha ni nani, ni mume wako sawa, uko na mtoto ndio. Basi saini hapa, shika picha, fika fingerprint, fanya hivi. Wakamaliza na kitabu cha RCC akapewa. Tayari akawa RCC. Akakuwa na miazidi wale watu ambao wana miaka 20 mkambi na wana kitu. Yuko na kadi original. Ndio maana nimesema kadi sio kibali cha kumpeleka mtu Marekani. So ile miaka yote, ile siku yote ulikuwa naishi, ulikuwa unasema oh, mume wako akutafutie kadi. Unaona hivyo uendelei. Unajua wakati mwingine mnapokuwa mnafanya vitu kama verification ni vizuri kidogo msikuwe mnaongeongea sana. Wacha watu waone kazi, hapana maneno. Hapa unakuta watu wanaweza kujiza hapa, mie nishafanya hivi, nishakuwa huku, nishakuwa huku. So hiyo wengine haipendezi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa anajua process gani ambayo sisi tulikuwa tunafanya. Mimi mke wangu tayari alikuwa ashapita RCC. Na watu walikuwa wanasema oh, akutafutie kadi, aone aufanye hata chochote, hakuna kinachoendelea, mume wako amekaa tu kimya. Kumbe mume wangu ashamaliza RCC kitambo, depuis 2019 ndio alifanya RCC. Mwaka 2019 mimi ningali na mwaka mmoja Marekani, mke wangu akamaliza RCC. Alipomaliza RCC akakaa baadaye kama miezi mingapi au nafikiri miezi karibia ngapi ama 6 7 hivi, vipimo vikatoka kwa ajili ya mtoto apimiwe damu DNA, wagundue kama kweli ni mtoto wangu ama sio mtoto wangu. Ikabidi huku nilipie ili kupima mtoto wako, kama ni mtoto wako inabidi alipie, na kama hata kama umetisha ndugu yako inabidi nao wampime damu ili waangalie damu yake na yako kama kweli ni ndugu yako. Maana nimesema reunification ya Marekani inawapa kibali wakimbizi au watu ambao wamekimbia, watu ambao wamehamia huku waomba hifadhi, kuita ndugu zao wale ndugu ambao ni ndugu wa damu hasa, na ndio ambao wanakubalika kufanya reunification. Ndugu wa damu. Naposema ndugu wa damu, mama yako, baba yako, kaka yako wa tumbo moya, dada yako wa tumbo moya, mtoto wako wa kumzaa, au ndio watu ambao wanakubalika kufanya reunification. Watu wengine weko najichanganya na wengine kuwapotezea ndugu zao muda. Unakuta shangazi anataka kuita watoto wa mjomba, watoto wa nani, au kwa processes za reunification za Marekani ni ngumu, asikudanganye. Atakutoa huko ambako huko anakupeleka mkambi, unaenda kukaa mazima, au kuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo reunification inafanyika kwa ndugu wa damu, ndugu wa damu, kwa sababu mtapimwa DNA, muangalie kama kuna vile vinasaba vyenu vinaendana. So ndo hivyo. Kwa hiyo na kipindi kikatoka, wakamhitaji mtoto wangu akapimwe vipimo. Mke wangu akambandika kwa vipimo, akapanda ile ile gari ya OIM ambao wakimbizi wote wanapandaka. Yeye sio mkimbizi, lakini akapanda gari ya OIM kama mtu mwingine, ana kadi kama jinsi watu wanadai, kama mtu anavimba mimi na kadi original. Uko na kadi original lakini haufanyi chochote. Wala ambao wana kadi wako na matokeni tu wanapanda magari za OIM na huko hapo. So kadi yako sio kigezo cha kujisifu. Kwa hiyo wakaenda Makerere, wakaenda kuvipima, wakamfanyisha DNA. Mimi nikalipia ku $400 ili kupima kama mtoto wako anani vinasaba vyake viko sawa. Lakini uzuri ni kwamba wakimpima mtoto wako na akigundulika kweli ni mtoto wako, zile pesa unarudishiwa nazo. So mimi mtoto wangu akaenda kumpima, akampima kabisa, wakakuta 100% ni mwanangu. Wakanitumia majibu hapa hapa kutoka kwenye hospitali kubwa ya Marekani, majibu ikatokea kwamba huyo ni mtoto wako kabisa 100%, na pesa zako ambazo umelipa ndio hizo, wakanirudishia nazo. So sikulipa lolote tena. Kwa zile pesa ambazo nililipa nimerudishiwa nazo kwa sababu majibu ilikuwa sawa. Hiyo ndio ilikuwa process ya nini, ya ile fomu ambayo nilicheza kushirika. Na baada hapo wakaanza kusubiria sasa nini? Wakaanza kusubiria migration, ili wapite kwenye migration na safari nchi. Sasa hapo ndo kizaazaa kikaanza. Subiri, subiri na wewe, subiri na wewe. 2019 Corona akaingia. Corona alivyoingia akaribu kila kitu. Changamoto zote zikalala, vitu vyote vikalala, kila kitu kikaribika. Kwa hiyo ikabidi tufanyeje? Nikabidi nikae, hakuna lolote la kufanya, kila mtu yuko lockdown, mashirika zinafungwa, uwanja wa ndege unafungwa. Tukakaa mwaka mzima 2019 hadi 2020.
2020 bado vitu vyote vingali down, licha kwamba airport zikaanza kufunguliwa. So nikaona kwa sababu muda umeenda tayari, hapa nina miaka 2 na hakuja kuwa mwangaza wowote sasa hivi, ili kuwatia moyo wale ambao wamebaki kule, acha niende. Ikabidi mimi nitafute kitambulisho, nikatafuta kwa sababu niko mkimbizi, sijakuwa na passport na sikuwa na passport ya Kongo, nikatafuta travel document. Kama uko mkimbizi na unataka kwenda Afrika, unataka kwenda kule ambako umetoka, unatakiwa utafute travel document. Kuiapply ni easy, wewe peke tu unaweza kuapply. Kama hujui ndio hivyo, tafuta mtu mwingine. Lakini mimi nilikuwa najiapply mimi mwenyewe, naiomba travel document mwenyewe, natafuta visa mimi mwenyewe Tanzania, wananigongea visa, wanitumia visa. 2020 nikaenda Afrika, nikarudi Tanzania, nikaenda kuangalia familia. So before ya kwenda Tanzania nikaacha naangalia kwenye account yangu ya migration, maana tayari pale process ilikuwa zishaanza, washaanza tena kazi. Na kipindi kile wanaanza kazi, kipindi ile 2019 inaanza kumalizika, wakaanza kufungua vitu. Nilikuwa naangalia ile ma email ambao wananitumia watu wa migration, nini kinachoendelea. Na baada ya Trump kutoka, Rais Trump kutoka, maana yeye alipokuwepo Rais Trump alibadilisha kila kitu, sheria zote zikabadilika, kupunguza wakimbizi wasio wanaingia wengi, kwa hiyo kesi nyingi zikalala. Akabadilisha na Biden akaingia, vitu vyote vikabadilika. Na migration wakanitumia taarifa kwamba kumefunguliwa ofisi ambayo inasaidia kuendeleza au kukagua zile kesi ambazo zimechukua muda. Sasa kama hauko mtaalamu kuvijua, hautajua hiyo siri. Kwa sababu mimi nilikuwa nimejiunga nao na nilikuwa naangalia kila siku na waulizia kila siku, wakanipatia taarifa moja kwa moja, nikawatafuta hiyo ofisi, nikaongea nao, nikawatumia documents zote, nikatumia kesi yangu, nikawaambia kesi yangu iko hivi, iko hivi, ishakuwa miaka mingi, imeshapita utaratibu wa miaka. Wao wamesema ni miezi, kama hivi nimesema ni miezi mwaka moja hadi miaka 3, yani karibia miaka 3 mtu ameshafika. Mimi tayari nishakuwa na miaka 2 hivi sijapata majibu yoyote. Kwa hiyo nikaandikia hiyo ofisi, hiyo ofisi ikamwambia sawa, tusubiria, tutaongea na migration tujue tatizo liko wapi. Okay. Nikaikaa, nikaikaa, nikaikaa hadi hivyo. Oh, nikataka kuondoka kwenda Afrika. Lakini nikaangalia kwenye akaunti yangu, kwenye bwate yangu, nikaona kuna barua ambayo iko njiani wataniletea watu wa migration. Sasa ile barua nikajua hapa kwenye hii barua wanahitaji vitambulisho. Nikasema okay, before sijaenda Afrika acha niandae vitu vyote. Kumbuka kipindi ambapo mimi najaza I-130 nilijaza sijakuwa na green card. So green card nilipata baadaye kabla sijakuwa na kabla baadaye mimi nishajaza vile vitu vyote vimeshaenda. Na kipindi napata green card sikukumbuka wala sikupata ule ujuzi wa kujua kwamba unaweza kuandikia watu wa migration. Nilikuwa sijui kama unaweza kumwandikia watu wa migration tu barua za kawaida. Nilikuwa najua ukitaka kuandikia watu wa migration mpaka kwanza wao wakutumie barua, wakutumie ile case number ndio unaweza kuandikia. Kumbe sivyo. Watu wa migration na Marekani unaweza kuandikia tu kwa muda wote ambao unajisikia, kama watu wa kawaida tu, barua ya kawaida. Sasa ningetakiwa kipindi kile napata green card niwatumie green card yangu, lakini mimi sikufanya hivyo, nikakaa na green card yangu. So kipindi cha kwenda Afrika ikafika, mimi nikaenda Afrika. Lakini nikaacha naandaa vitambulisho vyangu vyote. Sasa nikatia kila kitu pamoja, nikaandaa vitambulisho vyangu, green card, vitambulisho vingine vyote ambavyo najua vinatakiwa tena, nikaandaa vitambulisho vya mke wangu, vya mtoto, nikaandaa vitu vyote vyote nikaviacha, nikaachia watu wa nyumbani. Nikasema barua ikifika naomba hivi vitambulisho mvipeleke. Nikaenda Afrika, baadaye nikapata taarifa huku nyuma kwamba barua imefika. Nikamwambia mnipigie nao picha nisome mimi mwenyewe. Wakanipigia picha, nikagundua kweli barua ina tatizo, kwamba kesi yako tumeikagua, lakini tumeona kwamba kesi yako imefeli. Na kufeli kwa kesi yako ni kwa sababu hakuna kitambulisho chako cha green card. Ndio maana nimesema kwamba ukitaka kufanya process sio vizuri sana uende kwa haraka au uchelewe sana. Vizuri sana uwe na green card mikononi, na green card inapatikana baada ya mwaka au miaka 2. So kwa sababu ya green card mimi nilituma barua yangu, ile form yangu before sijapata green card, ilinifanya kesi yangu ichelewe, ikafanya kesi yangu isimame, kama vile imewekwa pending ama kukataliwa tuseme. Akasema kama vile wamekataa kesi yako imekataliwa, haijakubalika kwa sababu vigezo vyake haijatimiza vigezo, hauna green card. Kwa hiyo kama unataka ukate rufaa, upeleka maombi yako kwa hiyo ofisi nyingine ili uangalie rufaa yako jinsi itakavyokuwa. Nikasema no. Akanitumia hiyo barua nikaisoma, nikasema hapana. Sikumwambiaga mke wangu, hata nafikiri hata yeye mwenyewe ajui. Maana ningemwambia labda angeanza lia, labda angenungunika, angesema labda mambo yake yameharibika. Lakini mwenyewe nikajua, nikasema okay, nini cha kufanya? Nikasema hapana, sitakata rufaa, inabidi tu nitume vile vitambulisho vyenyewe.
Nikaambia huko nyumbani, haya, ndani chumbani kwangu, fungua kabati, kuna folder ambayo nimeacha, kuna faili nimeacha mle, chukueni vile vitu vyote na hiyo barua ambayo mmepata muifanyie photocopy. Ingieni chumbani kwangu kule sehemu ya kompyuta, kila kitu, maana nilinunua kompyuta yangu na vitu vyote mle kwa sababu ya kufanya kazi yangu mwenyewe. Sikupenda kwenda nje. Kwa hiyo kompyuta ninayo, printer ninayo, scan ninayo, vitu vyote ninavyo huko. Nikwambia jinsi ya kuvitumikisha, wakavitengeneza, wakapakia sasa ile madocuments na hiyo karatasi yao ambayo imekuja ya kusema kwamba kesi yangu imekaguliwa, imekuta haijaeneza vigezo. Nikamwambia mirudishe, pelekeni, nikawatumia address, tumeni muende kuposa, mtume kwenye hii address. Wakavituma vile vitu 2020 hiyo, wakavituma hivyo vitu. Kwa hiyo nikakaa Tanzania, baada ya miezi 3 mimi nikarudi. Nikafika huko, mimi kufika sasa huko ndo nikakuja tena na kasi mpya sasa, kwa sababu nilikuwa nimeshajua jua vitu vingi vya kufanya. Nikaanza kuwa nawaandikia personal, nikaanza kuwa nazungumza nao mara kwa mara, nikaanza sasa kuwasumbua hiyo ofisi ambayo ilitengenezwa mpya kusaidia kesi ambazo zimechelewa. Nikawa nawasumbua kila siku. Lakini kumbe pia kuna nafasi ikiwa unataka kufanya kesi yako iende kwa haraka, kuna nafasi ambayo unaweza kufanya. Kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya kutoa taarifa ili kwamba kesi yako ipelekwe kwa haraka. Mimi tayari nikajua hiyo nafasi, nikaanza andika. Kwa hiyo nikaandika barua. Niliandika barua nyingi sana. Niliandika barua, nikaandika mpaka nilimwandikia mpaka Iris kama Harris, makamu rais wa Marekani. Niliwahi kumwandikia barua kabisa. Sijui ilipokelewa, sijui nini, lakini sikupata jibu. Lakini niliandika barua nyingi kwenye ofisi nyingi za migration kuhusiana na kesi yangu, lakini na wale pia ile ofisi pia ambayo inahusika kusaidia zile kesi ambazo zimechelewa, nikawaandikia barua. Wao wenyewe wa migration nikawaandikia barua. Tayari hivyo nimeshahakikisha vitambulisho vishaenda. Kwa hiyo mimi nikaanza kuwasukuma kwamba umechelewesha kesi yangu kwa sababu gani. Shukuriwe Mungu, wakaendelea kunijibu, wakanitia moyo, kesi yako inafanyiziwa kazi, kesi yako inafanyiziwa kazi, usubiri, usubiri. Baada ya kidogo 2021, yes. 2021, nani, maana mimi nilirudia kutoka Tanzania mwezi wa 12. Kwa hiyo kufika mwezi wa kwanza hivi barua ikafika, kesi yako imekubaliwa. So hiyo ndio ilikuwa process ya kukubalika kwa kesi. Baada ya kesi yangu kukubalika, nikapokea ile barua, bakaniambia sasa kesi yako ilivyokubalika itapelekwa NVC, kama vile nilivyokwenda kueleza ile shirika ya NVC, watu ambao wanahusika na mambo ya vitambulisho na kuandaa visa. Wakasema kesi yako inakwenda NVC. Nikasubiria kesi ikaenda NVC. NVC nao baada ya siku, baada ya miezi, wao wanasema mwezi mimi, baada ya wiki 3 tu mimi nilikuwa nimeshapata majibu kutoka NVC kwamba barua yako imefika, kesi yako imefika na maelezo ni haya na haya, watu ambao umewahitaji kuwaitisha ni watu wawili, mke na mtoto fulani na fulani. Kwa hiyo unatakiwa ulipie pesa kadhaa, karibia 400 na 450 kwa kila mtu. Kwa hiyo pesa na 100 na 120 ya kusupport. Okay, nikalipa hizo pesa ambazo walizoziomba, nikatoa, na wakaniambia sasa baada ya kukamilisha ile zoezi za kulipia pesa, wakaniambia pesa zako zimefika, kesi yako sasa iko wazi, tuma document. Wewe kama wewe tuma document zako na mke wako, lakini pia na mtoto wako, tuma madocument zao. Document zangu mimi ni kama hizi ambazo nilizozitaja. Waliniomba green card yangu, waliniomba kitambulisho changu cha ID yangu ya hapa, drive license yangu, lakini waliniomba police clearance yangu ya hapa Marekani kama sijafanya kosa yoyote, mimi nikawapelekea. Wakaomba na cheti changu cha ndoa mimi na mke wangu, wakapeleka. So nafikiri ni hivyo ya. Na wakaomba pia nijaze na affidavit of support, fomu ambayo inaonyesha kwamba nina uwezo wa kuweza kuigharamia hiyo familia. Ndio ambayo nilisema kwamba ukikuwa unataka kufanya hizi process unatakiwa uwe unatumika kazi ili tax yako iwe kubwa ya kuonesha kwamba una uwezo wa kufanya nini, wa kusupport hiyo familia. Bahati nzuri na bahati mbaya, auaga wanaomba tax za miaka 2. Sasa mimi nimejaza mu 2021, 2021 ndo nakuja mwaka 2021 ndo najaza hiyo fomu ya kusupport familia yangu, na hiyo barua imekuja ya madocument kuzijaza. Sasa mwaka ambao wanatakiwa iombe ya tax yangu ni 2019 na 2020. Kumbuka 2019 tulikuwa lockdown, hakuna mtu ambaye alikuwa anatumika, watu wote walikuwa manyumbani, hakuna kazi. So tax yangu ni ndogo sana 2019. 2020 nilitumika miezi 6 tu, miezi mingine yote ine nilikuwa zangu Afrika. Kwa hiyo tax yangu ilikuwa ndogo mno, ilikuwa chini sana, ilikuwa 19,000, ilikuwa 19,000, 19,000, Dala ilikuwa ya 2019 ndio ambayo nilipataka 2019, lakini 2020 nilipata dala 24,000. Kwa hiyo ilikuwa chini ukilinganisha na idadi nilikuwa naitisha watu wawili, ilikuwa chini sana. Nilikuwa natakiwa niwe na zaidi ya dala 36,000 hivi kwa ajili ya kuitisha watu wawili. So mimi nilikuwa na pesa ndogo. What should I do? Nitafanya nini? Mimi nilijaza hivyo. Nilijaza hivyo hivyo nikapeleka, sikujali ya nini na nini. Na kipindi hicho ambapo naanza kujaza ilikuwa tayari inaanza kuelekea mwishoni mwishoni mwa mwaka 2021 na ya 21 nini? Yeah, mwaka 21 tunaanza elekea mwishoni mwishoni. Kwa hiyo nikapeleka, lakini kazini kwangu ambapo nilikuwa natumika, nikaenda kuomba karatasi ili niangalie tax yangu ya mwisho wa mwaka itakuwa ngapi. Tax yangu ya mwisho wa mwaka 2021 itakuwa kubwa, ambayo inaweza kaniruhusu kabisa kuita familia yangu. Lakini nikasema man, nisubirie mpaka kwenye mwisho wa mwaka ndio nipeleke hizi barua, nitakuwa nimechelewa. So cha kufanya mimi napeleka hizi hizi ambazo niko nazo. Kitakachokuwa huko mbeleni mimi nitakijua. Nikapeleka hizo zile form za 2019 na 2020 ambazo zilikuwa ndogo. Zikaenda. Ambao zikaenda, madocuments za mke wangu waliomba cheti chake cha kuzaliwa. Waliomba passport yake unapiga picha ndani na nje. Waliomba cheti chake cha kuzaliwa nilishasema. Waliomba police clearance yake ya Kongo kwenyewe. Cheti cha kuzaliwa kitoke Kongo. Kumbuka mke wangu na mke wangu walikuwa wanaishi kambini Nyarugusu, lakini ni Wakongomani, uraia wao ni Wakongomani na mimi huku ninatambulisha kama Wakongomani. Maana hii I-130 haihusiani mambo ya ukimbizi. Kwa hiyo wanajua kwamba ni Wakongomani tu ambao wanaishi Tanzania. Lakini sasa vitambulisho vyake vinatakiwa vyote vitoke Kongo. Na yeye yuko Tanzania, sasa atafanyaje? Bahati mzuri tulikuwa na watu ambao wako Kongo, familia iko Kongo, kwa nikaanza ongea na zile familia, wakaenda kutafuta hivyo vitambulisho. Mara ya kwanza walitafuta vitambulisho ambavyo kumbe havikuwa sahihi. Vilipatikana patikana tu kwa haraka haraka vikapatikana, nikavipeleka. Baada ya miezi mitatu wakavirudisha. NVC kaniambia hapana, hivi vitambulisho, kitambulisho ambacho kilikuwa sahihi zaidi ilikuwa ni cheti cha kuzaliwa na kitambulisho cha kile cha polisi. Wanasema polisi sio polisi tu wa kawaida, sio polisi tu wa hapo hapo tu sijui kwa sababu mke wangu anatoka Uvira eti kwamba ni polisi ya pale Uvira, hapana. Iwe polisi national ya Kongo mzima ndio igonge muhuri. Yaani itoke kule mahakama ndio igonge muhuri kwamba huyu mtu huyu hajawahi kufanya kosa yoyote. Mimi nikasema mbona hii kazi. Ikabidi tena wairudishe. Kwa hiyo miezi mitatu hivyo imeshapita, ndio nilikuwa nasubiria majibu. Tena majibu ikakuja kwamba nimekosea, inabidi tena vitambulisho vipya viende. Tena nasubiria ingine miezi ingine mitatu. Okay. Nikapiga tena simu Kongo, wakatafuta vitambulisho vingine sasa original sasa. Nikatafuta zile formulaire ambazo NVC wanazitafuta, zile original ambazo wanataka. Tukajaribu kuvitafuta, bahati mzuri tukavipata. Shida ikakuwa sasa kupata ile police clearance. Police clearance ambayo inatakiwa ile ya kutoka Kinshasa kwenyewe. Sasa inatakiwa hadi mke wangu aende Kinshasa. Maana ile police clearance inatakiwa mpaka mtu afinge, aweke fingerprint yake. Atoke Tanzania mpaka Kinshasa, maana haiwezekani. Au aende Goma kwenda kutafuta hiyo police clearance. Hapo sehemu mbili ndio ambapo kunapatikana hiyo police clearance. Tafanyaje? Nikaongea na ile polisi ya pale nani, pale Uvira, ile polisi kubwa, wakajaribu kuangalia utaratibu, wakanitafutia kitambulisho ambacho ni kikubwa pia, ni kikubwa, sio ile ya kutoka kabisa kwenye Kinshasa, lakini ni kubwa ambayo ni ya polisi ya Sud Kivu. Wakanitafutia nayo, wakagonga mihuri na kila kitu ya polisi. Haya, wakanipa. Kwa sababu nimeshajua kwamba hata kama unaweza kuwa umekosa kitambulisho fulani, lakini kuna nafasi ya kujieleza. Kama umekikosa hichi kitambulisho, pia unaweza kujieleza kwa NVC kwamba nimekosa hichi kitambulisho kwa sababu kadhaa, ili waangalie sababu, kama ni kweli iko sawa, kitambulisho chako kitapitishwa. Kwa hiyo mimi wakanitumia cheti cha kuzaliwa, kilikuja original kabisa ambacho kinatakiwa, na ile polisi ya pale Sud Kivu ikanitumia police clearance ya mke wangu ambayo nao pia ilikuwa original ya pale. Nikawapelekea NVC, lakini nikatoa maelezo, nikwambia aisee, tumeshindwa kupata police clearance ya Kinshasa kwa sababu mke wangu ana matatizo ya kiusalama, yuko Tanzania, hawezi kwenda Kongo kwa sababu ya tatizo ya kiusalama. So kwenda Kongo itakuwa ni shida sana kwake, hawezi uwezekana kwenda Kongo, ndio maana tumepata police clearance ya pale Sud Kivu ambapo alikuwa anaishi. Nikaandika hiyo maelezo, nikasema whatever come may. Kwa hiyo nikasubiria nijue nini kitakachotokea, watakubali au watakataa. Ashukuriwe Mungu, baada ya miezi mitatu wakakubali. Wakasema sasa dokumenti zako zote zimekamilika.
Document yangu ikakamilika, imeshakuwa 2022, mwaka 2022 hapa ikakamilika. Haya, wakasema kesi yako inapelekwa wapi? Inapelekwa embassy. Kwa hiyo tusubirie. Nikasema damn, tena ya kusubiria hapa miezi mitatu. Nikaandika barua, nikapeleka barua moja kwa moja mpaka kwa embassy ya nani ya Tanzania, ya Marekani ambayo iko Tanzania. Nikamwandikia yule mwenye afisa barua. Nikaandikia mke wangu, sijui ana tatizo, mtoto wangu ni mdogo, anatakia kuja haraka Marekani kwa ajili ya kusoma vitu gani na vitu gani. Nikaandika barua nyingine NVC, nikaandikia NVC wafanye kesi yangu iende kwa haraka kwa sababu muda wa masomo anataka kuenea, mtoto wangu anatakiwa aje ili akuje kuanza shule, asichelewe sana. Okay, NVC kanijibu, tayari ombi lako tumelisikia, lakini tumepeleka taarifa ku embassy ya Marekani, wao wenyewe wa Marekani watajua jinsi ya kufanya. Baada ya siku ngapi? Nikapata taarifa kutoka ku embassy ya Marekani ambayo iko Tanzania. Wakaniambia tumesikiliza ombi lako, lakini kufuatana na kesi nyingi tulizonazo hapa na watu pia wana majukumu mengi na matatizo mengi, tutashinda kuitekeleza hiyo ombi lako. Kwa hiyo tungekuomba tu uwe na uvumilivu, usubiri hadi siku tutapanga tarehe ya mke wako kuhojiwa. Nikasema haina shida. Haina shida, mimi nilikuwa najaribu tu, sio shida, haina kesi. Kwa hiyo tukasubiria, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tarehe ikafika ya kwenda kuhojiwa. Mwanamke na mtoto wakaenda kuhojiwa. Maswali ndio kama yale yale ambayo nilizungumzia, mengi yalikuwa yanihusu mimi, ananijuaje, tulijuana wapi, tulikutana aje, tuna miaka mingapi tangia tujuane, ndoa yetu na miaka mingapi, tulifunga ndoa lini, kulikuwa watu wangapi, mavitu vitu mingi mingi kama huo. Baada ya hapo ikafika kipindi cha kutolewa majibu. Majibu ikatoka, wakasema kwamba passport zako tunabakia nazo, lakini tunasikitika kukuambia kwamba umefeli interview, umekosea interview, interview yako imekosewa na sababu ni hii hapa: mme wako aenezi vigezo vya kuwaitisha, pesa zake ni ndogo, zile pesa za tax ni ndogo, zile ambazo nilizozijaza kwenye NVC pesa zake ni ndogo. Ili kwamba pesa zake zifikie au upewe visa yako, passport tumebaki nazo, lakini ili upewe visa yako inatakiwa umpelekee mume wako, mtumie mume wako hiyo karatasi, atafute mtu ambaye atakayemsaidia kwa ajili ya kuunganisha zile tax zao ziwe mingi, ile pesa zake za kusapoti zienee. Okay, wakanitumia taarifa hiyo. Nikashukuru Mungu kwanza kusikia kwamba kwanza jambo la kwanza niliuliza passport umebaki nazo, akasema yes, passport umebaki nazo. Nikajua haina shida. Hiyo umebaki na passport, yani watagonga muhuri, itapatikana muda wowote, visa ipo. Lakini wangesema tu kwamba passport tumeenda nazo, hivyo umefeli. Ukirudia na passport yako ku embassy, ujue umefeli kabisa. Lakini kama wakibakia nazo, basi ujue visa yako ipo. Wakanitumia zile barua, kwa kweli ilikuwa ndefu kugharamia watu wawili. Kaanza kuuliza nitamtafuta nani nani nani, lakini namshukuru Mungu sana sana sana. Mchungaji wangu ambaye naingia kanisani, kanisa ya COS Church of Servants, mchungaji akanisaidia kwa kweli, yeye na familia yake. Mchungaji wangu akanisaidia sana, anaitwa Andrew. Akatoa tax yake, yani vile vitambulisho vyake vya tax yote, ilikuwa pesa nyingi sana, nyingi kabisa, ambayo ilikuwa inatakiwa tena ikapita ile kipimo ambayo ilitakiwa. Yani hata yeye mwenyewe tu akajua mimi hata mimi sikuwa hata na haja ya kuchangia ya kwangu. Kwa hiyo pesa zake tu, ile tax yake ilikuwa mingi. Baada tu siku matatu mimi kupata taarifa kutoka kwa mke wangu, mimi nikapata ile vitambulisho moja kwa moja, nikawatumia watu embassy, maana unavituma moja kwa moja kwenye embassy yao. Nikawatumia watu embassy, nikawatumia na barua kwamba vitambulisho ndio hivi nimeshavituma, kwa hiyo mniambia nini kinachofuata. Baadaye nikakaa mimi tayari, maana kutuma vile vitambulisho mimi huko nikakata tiketi. Nikajua hakuna shida nyingine ambayo inaweza kujitokeza. Mimi nikakata tiketi, nikakuwa nimeshawakatia tiketi mke wangu na mtoto ili wakuje. Maana nikajua hivi vitambulisho vinaweza vikachukua miezi mitatu, so mimi nikakata tiketi kwa hiyo miezi mitatu ili kwamba tiketi yangu isiwe ya gharama sana, maana ukikata tiketi kwa karibu inaweza kukuchukua pesa nyingi sana. Kwa mimi before hiyo miezi mitatu haijakamilika ya kusubiria majibu ya visa, mimi nikakutana nimeshakata tiketi. Kwa hiyo nilikata tiketi hata visa haijapatikana. Lakini nilikuwa na imani tu kwa sababu passport zilibaki na hizo fomu nimeshazipata, visa ipo. So nikaona mke wangu hajawahi kusafiri kuja peke yake, mimi inaweza kuwa vigumu. So inatakiwa mimi niwachukue. Maana safari ya mimi uwanja wa ndege ni viwanja vya ndege vikubwa, hujui lugha, hujui lolote, na sio mkimbizi. Wakimbizi wanaendaka na tembea na vile masashe vya OIM, yeye haiko mkimbizi. So ni mtu binafsi. Unatakiwa utembee kwa akili zako binafsi, ukipotea unajijua mwenyewe. Ukichelewa ndege inakula kwako. So mimi nikaona yote na pamoja na mtoto na mabegi vinaweza vikamsumbua, acha mimi niende niwachukue. Kwa hiyo nikaenda Nimeenda kuwachukua, visa haijapatikana. Mimi nafika Qatar, niko zangu airport ya Qatar pale naikaa kuangalia email yangu, embassy ananitumia barua kwamba lendi mke wako akuje kuchukua visa. So visa ikatoka. Mimi nishakuwa Qatar vile naelekea Tanzania na visa ikatoka kwamba lendi na mimi nitafika Tanzania Saturday. So wakasema Monday mke wako kuja kuchukua visa. Nikafika Tanzania, tukaenda embassy, wakaenda kupewa visa yao. Kwa hiyo mchakato mzima ukawa umefikia ukomo wake. Ilichukua nini? Ilichukua miaka 4. Miaka 4, na hiyo miaka 4 nimesema ni kufuatana na changamoto ya mazingira ya nchi. Tulipitia kwenye corona, corona ilitubeba mpaka miaka 2, lakini shida nyingine ambayo ilijitokeza ni vile vitambulisho kukwama kwama. Mimi mwenyewe nilikosea kwenye vitambulisho vya kwanza, nilipeleka fomu yangu bila green card ikachelewesha. Vitambulisho vya pili, ile kipindi cha NVC tukapeleka kitambulisho cha kuzaliwa na kitambulisho cha polisi vikakataliwa, ikabidi tena tupeleke vingine, kwa nayo vikachelewesha. Kwa hivyo vitu vitatu vinne vitatu ndio vilisababisha kesi ikachelewa. Lakini kwa kawaida kesi ya reunification mwaka 1 na miezi 7 hadi miaka 2 na miezi 9, kwa jumla miaka 3 mtu anaweza fika. Ila mimi mke wangu alifanya miaka 4 kufuatana na changamoto ambazo zimetokea hapo. Na ile kesi vipi? Ile kesi ya UN. Ile kesi ya UN mpaka sasa ipo. Nikiingia ku RCC na ionaga ipo na sina tena shida nayo kwa sababu mke wangu ameshafika. Kwa hiyo sikagi na jali tena, nimeshaiachia hapo. Ilibakilia hapo hapo kipindi cha wanasubiria migration na ndo corona ikaingia, Trump akazuia wakimbizi wasiingie Marekani, kwa hiyo vikaishia kwanza hapo, wakasimamisha vitu vyote vya wakimbizi. Hata watu ambao walikuwa kambini, kuna watu waliishia airport Kigoma wakarudishwa tena mkambi kwa sababu ya hiyo changamoto. Kwa hiyo na hicho ndio kipindi hicho hicho ambacho mke wangu alikuwa anasubiria migration iende kuwahoji. Lakini ilichelewa na hii kesi yangu ya I-130 ikafanya kazi mpaka ikasababisha mke wangu kufika. Nafikiri hiyo ni maelezo fupi tu ya kile ambacho kilichotokea kwenye process nzima ya kufanya reunification yangu mimi binafsi. Na ndio maana nimetoa maelekezo kwamba ni vizuri kufanya kitu ukishakuwa na uhakika wa kila kitu. Ndio maana nimesema kwamba mimi nimepitia, nimejua ni wapi nilikosea, ni wapi nilipatia. Na ukikuwa na mtu ambaye tayari ameshapitia kama hiyo, au kama uko na lawyer, ni vizuri atakueleza pia, ili wewe na wewe usipitie kwenye hizi changamoto, maana zinaweza zikasababisha ukachelewa au ukawahi. So nimemaliza hapo. Twende sasa kwenye pointi yetu nyingine ili tukaribie tumalizie. Ase, tuna joto sana mwaka huu. Tuko kwenye kipindi cha joto huko Marekani ni saa 4 jamani. Ni lazima kwanza tujirefresh kidogo. Changamoto ni zipi? Kuna changamoto gani? Maswali mengine mnaulizwa changamoto zilizopo katika kufanya kazi process za reunification. Changamoto ya kwanza ni kama nilivyosema, ni kubadilika kwa sheria. Kama mimi kwa upande wangu mimi, sheria ambazo zilibadilika, Trump alizuia wakimbizi wasiingie Marekani, akapunguza idadi ya watu, ikasababisha kesi kuchelewa, lakini corona pia ilisababisha kesi ikachelewa. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo, sheria ikibadilika na mambo yako yote yanabadilika. Lakini pia kukosa uelewa wa kitu unachotakiwa kufanya, hiyo ni changamoto. Kama hauna uelewa wa kile ambacho unaenda ukifanya, unaweza kukosea. Ndio ile unakuta wakati mwingine unakosea vitambulisho ambao unavipeleka, kumbe sio, kwa sababu ulikuwa hujui ni kipi ambacho kipo sahihi. Sasa huo unaweza kusababisha kwamba ikakuwa ni shida, ikakusababisha kuchelewesha kesi yako au kupata matatizo mengine. Hiyo ni changamoto pia ambayo nilikutana nayo. Lakini changamoto nyingine ni gharama za kulipia anayekuandalia mambo yako au lawyer. Pia kazi hii sio kazi ya bure sana, haifanyiki kwa bure. Unaweza kaifanya kwa bure kama unaifanya mwenyewe, na mwenyewe ndio hizo unaweza kukutana na hizo changamoto, kwa sababu vitu vingine utakuwa hauna navyo ujuzi. Lakini ukiamua kutafuta mtu mwingine, hakikisha na ujue kabisa sio bure. Hata ukisema kwamba bwana, naomba nisaidie na mimi unifanyizie kitu fulani, sitokufanyizia bure ndugu yangu. Ukimtafuta lawyer ndo aswa hawezi kukufanyizia bure. Lawyer hapa Marekani hakuna kitu kigumu ambacho kiko na pesa nyingi Marekani kama hospitali na sheria. Lawyer na hospitali ni vitu viwili ambavyo vina gharama kweli kweli. Kwa hiyo ukitaka kutafuta lawyer jiandae pia. Ukipata neema ukapata lawyer bei chini, mshukuru Mungu. Na ukitafuta mtu mwingine ambaye ana ujuzi lakini ujue utamlipa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini changamoto nyingine ni kutokujua lugha na sheria vizuri. Kama hujui lugha lakini pia hujui mambo ya sheria, mambo ya reunification ya Marekani Inafanyaje kazi, itakufanya unachelewa ama inakuletea vitu ambavyo hautaweza kuvifanya. Ndio maana mimi kwa upande wangu kidogo nilimshukuru Mungu kwa sababu lugha ilikuwa kikwazo sana kwangu. Nilijitahidi kwa lugha ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa nafahamu jinsi ya kuongea, jinsi ya kujibu, jinsi ya kuandikia, jinsi tunajibizana nao. Lakini pia vile vile ili kwamba nipate kujua sheria vizuri ya immigration, ilinifanya mimi nijiunge na immigration wenyewe, wao wananipatia taarifa zao, lakini vile vile kuwa nasoma maelekezo yao katika tovuti zao ama website ya immigration ya Marekani. Utakuwa unajua vitu vingi vinavyoendelea kuhusiana na sheria ya uhamiaji au sheria ya wakimbizi au sheria ya reunification. Changamoto nyingine ni pale unapokosa vitambulisho au document unazozihitaji. Baada ya kufika NVC, kuna vile vitambulisho ambavyo watakuomba vya kwako na uita watu, lakini vya wale watu ambao wanawaitisha au yule mtu ambao anamuitisha. So ukivikosa vile vitu vile, ndio unakuwa na changamoto inakwenda kujitokeza pale, kuvipata hapo ndio inakuwa shida. Kama mfano mume wako, mke wako yuko Tanzania, anatakiwa apate vitu kutoka Kongo. Kwa hiyo hapo kunakuwa na safari za kutembea, aidha aende mwenyewe kuvitafuta kwa hiyo nchi ambayo ametokea, au utafute watu ambao yuko kule ambao watakao kusaidia kuvitafuta hivyo vitu. Sasa ujue kutafuta watu ni pesa, utawalipa ambao unawatuma, lakini utawalipa wale ambao wanaokupa hivyo vitambulisho. Na watu wanategemeana, mwingine anaweza kuomba pesa nyingi, mwingine akakudanganya, mwingine akakwambia hiki. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto ambazo unaweza kukutana nazo. Na hata kama ni yuko po Tanzania na vitambulisho vinatakiwa ni vitambulisho vya serikali, inabidi aende Kigoma Tanzania kwenyewe. Unajua Tanzania sheria zao, kuvipata vitambulisho vya Tanzania navyo sio issue ndogo. Mimi mke wangu alimuomba police clearance, alichukua pale pale kambini, sio mpaka kwenda Kigoma, kwa sababu anaishi yake kambini, alichukua police clearance ya pale pale kambini, na vitu kama hivyo anatakiwa kuvichukua, maana police clearance ina expire baada ya miezi 6. So usichukue mapema kabla hawajaiomba. Wakikuomba nayo ndio uichukue, na iki expire kabla hujamaliza process zako unatakiwa uivitafute, kwa sababu kwenye interview, sikuzungumza hapa, siku ya interview ya pale embassy, mke wako au mume wako huyo ndugu yako anatakiwa ende na vitambulisho vyote ambavyo wewe ulivipost au ulivipeleka ku NVC. Vile vitambulisho vyote ambavyo ulivituma, naye anatakiwa uwe navyo mikononi siku ya interview ili kwenda kuvipresent kwa ule afisa wa immigration. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na vile vitambulisho. Wewe utakuwa unatuma huku ku NVC vitakuwa ni makopi, lakini vile originale zake zote za vile vitambulisho yenda awe navyo kule. So mimi police clearance ya mke wangu ilipatikana pale pale kambini. Nilituma rafiki yangu pale, alikwenda kuonana na polisi pale, wakaongea naye, ni pesa tu. Pesa zilitolewa na kitambulisho kikatoka Dar es Salaam, ndo kwenye pale polisi hakuna muhuri, vitambulisho vinatoka Dar. Kwa hiyo unaweza kuwa Dar es Salaam akavitafutia popote Dar es Salaam, inaweza kupatikana. Kila kitu hakina kigumu mbele ya pesa, ndugu yangu. Pesa tu ndo kila kitu. Hata awe nani, bila mbele ya pesa hakuna kitu kigumu. Mbele ya chai mkate haina kazi yoyote. So pesa ndo kila kitu kinaweza kafanyisha wewe ukapata chochote unachokihitaji. Hiyo pia ni changamoto kama unakosa vitambulisho. Lakini changamoto nyingine ni pale ambapo unakosea kujaza fomu fulani ambayo unaelekezwa kujaza. Wewe kwa kiere chako ukakosea kujaza, kwa hiyo hiyo inaweza kusababisha kesi yako ikachelewa au ukashindwa kabisa kufanikisha majukumu yako, au ikafika hata kukataliwa kabisa kwa sababu ya kujaza ndivyo sivyo. Kwa hiyo pia hiyo ni changamoto, unatakiwa kujaza kitu ambacho unakielewa na kitu ambacho unakijua. Fomu zote sio za Kifaransa, ni za Kiingereza. Hakuna ya Kiswahili, ni Kiingereza. Kwa hiyo kila kitu kimejazwa pale ni Kiingereza. Unatakiwa kuelewa unajaza kitu gani na kipo sahihi. Na zile fomu sio fomu za kawaida, ni fomu ambazo zinajazwa kwa kidogo, kwa utaalamu na utaratibu. Ni fomu ambazo ziko na makare makare makare, kujaza letter ni letter moja moja kila kare. Ukikosea pale unakosea. Hawapeleka kifomu ambazo zinavutiwa vutiwa, hawakubali. Inabidi tena uanzie upya. So unatakiwa kuwa makini katika kujaza hiyo fomu. So usipoweza kujaza hiyo fomu au mchakato wa kujaza hizo fomu, nayo inakuwa changamoto kubwa pale ambapo unakuwa haujui kujaza hiyo fomu. Jambo la mwisho tumalizie katika video yetu hii ni pale ambapo watu wanataka kujua jinsi gani au vitu gani ambavyo unaweza kaviandaa kabla ya kuanza process yako au baada au katikati. Unaweza kuandaa vitu gani hasa? Kwa kweli kabla ya kuandaa ya kuanza kufanya mpango wa reunification, kama nilivyosema, unatakiwa kwanza ujiandae kiakili. Wewe ambao unaita ndugu zako, unaita mke wako, mume wako, jiandae kwanza kiakili. Pili, jiandae kipesa. Na pia jiandae kiuwezo na uvumilivu pia. Reunification inahitaji uvumilivu, hasa kwenye masuala ya ndoa, mme au mke mmoja anaita mwenzake, inahitaji uvumilivu. Wewe unaita na wewe unaitishwa. Kwa Kwa sababu gani? Kwa sababu gani ya uvumilivu? Kwa sababu ni kitu ambacho hakitabiriki. Unaweza kaambiwa ni huu miezi miaka 3 ndio kesi yako inaweza kamilika, lakini inaweza katokea zaidi hapo, kwa sababu unaweza kajitokeza changamoto katikati hapo, hali ya hewa ikabadilika, mara kesi zikabadilishwa, mara rais akakatala wakimbizi wasiingie. Kwa hiyo lolote linaweza kajitokeza hapo katikati, inaweza kasababisha kesi yako ikafanya nini? Ikachelewa. Kwa hiyo ndio maana inahitajika uvumilivu, kuvumilia. Miaka 3 sio mchezo. Miaka 3 mko tofauti, huyu yuko kihivi, mwingine yuko kihivi, inahitaji uaminifu wa hali ya juu. Marekani ni nchi ambayo ni ngumu, ni mbaya, ina majaribu mengi sana, hasa kwa upande wa wanaume, majaribu mengi sana, mengi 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 sana. Sasa usipokuwa mvumilivu, mwanamke naye au mtu wako naye ambaye alibaki huko Afrika, na yeye kuweza kuvumilia hizo miezi au miaka 3 2 bila mume wake au bila mume wake, bila mke wake, ni kazi na inahitaji uvumilivu. Maana mtu mwingine unaweza kuwa anamtumia pesa kule ndio ikawa bona nenda Noel, akajimalizia akasahau. Sasa mkijichanganya tu mmoja wenu hapo, kwa hiyo mnakuwa mnaharibisha kila kitu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kujiandaa ni kujiandaa kimwili pia na kiakili na kiuwezo na kuvumilia. Uwezo ni pale vitu ambavyo vinahitaji pesa, maana vitu vyote hapa vinahitaji mapesa, hata kama sio pesa nyingi nyingi, lakini vile pesa mdogo mdogo unahitaji uwepo tayari kulipia watu ambao watakao kusaidia kujaza hivi vitu, sijui kulipia serikali yenyewe, kulipia hizo fomu, kulipia nini, kulipia nini. Kwani pesa ambapo uko tayari kwa ajili ya kufanya nini, ya kuwezesha mchakato wako mzima. Jambo lingine ambalo unatakiwa kujiandaa nalo kabla hujaanza process ya reunification, kama wewe sio tena mkimbizi na ndugu zako hutaki kuwaitisha kwa njia ya ukimbizi. Nimesema ukitaka kuitisha ndugu zako kwa njia ya ukimbizi, inatakiwa kwanza na wewe hapa Marekani ungane na hadhi ya ukimbizi. Kama ndugu yako hakuja kwa njia ya ukimbizi, asikudanganye kwamba atakuitisha kwa ukimbizi, sio kweli. Na kama alikuja kwa ukimbizi lakini ameshafanya zaidi ya miaka hapa Marekani, hana tena uwezo wa kwenda kwenye ukimbizi, kwa sababu anaye uwezo wa kwenda kwenye ukimbizi ni wale watu ambao wako chini ya shirika ambalo iliwapokea, na hiyo inachukua ni miezi 6 tu, ile shirika inakuacha. Ukishaanza kufanya kazi na kupata vitambulisho vyako, wewe na shirika mnaachana. So ukimbizi wa hapa unadumu kwa miezi 6 au mwaka. So baada ya mwaka au miezi 6, huyo mtu sio tena mkimbizi. Sasa kama hauko tena mkimbizi, hauna haja tena kusababia ama kusubiria kuitisha ndugu zako kwa njia ya UN. Labda au labda wewe ukopere na watu wa UNHCR wa kule Tanzania au wapi kwa mahali walipo, ukopere nao wafanyizie kesi huko huko iende haraka haraka. Hiyo ndio inawezekana. Hapana eti kwamba ndugu yako yuko huko fa akwambie mimi nitakuitisha huko, nitaenda kuongea na serikali huko ikuiti. Ni uongo, anakudanganya. Anakudanganya kabisa. Kwa njia ya ukimbizi hiyo anakudanganya. Akwambie hivi, mimi nitaongea na wao maafisa ambao yuko huko kwenu ambao wanashughulikia mambo ya wakimbizi, takopere nao, tawapa pesa wakutengenezee kesi ili uje. Hiyo inawezekana. Lakini eti kwamba sio yeye ambaye yuko huku ndio akufanyizie nguvu huku Marekani uje, hapana. Kwa njia ya ukimbizi, hapana, sio tena mkimbizi, ila anaweza kukufanyizia nguvu kwa njia ya nini? Ya wananchi. Na njia ya wananchi ni akutafutie passport, uwe na passport yako. Passport ni kile kitambulisho cha kusafiria, ndo passport. So inatakiwa kujiandaa kutafuta passport. Kama uliacha mke, wewe ni mwanaume, uliacha mke Afrika peke yake, mtafutie passport. Uliacha iko na watoto wawili, tafuta passport 3 ya mke na wale watoto wawili, kila mtoto na passport yake. Hata kama ni mtoto kazaliwa leo, awe na passport. Ndio maana wakati mwingine mtu ambaye ameshaanza mchakato wa processes za reunification, sio vizuri tena kuzaazaa. Maana ukizaazaa tena inatakiwa wale watoto nao wawe na nini? Na passport. Wewe tayari mchakato wako umeshaanza subiria migration, I mean ishaanza subiriwa interview, tena huko unakuja kuzaa. Mtoto ana kuprocess, ana kusehemu yoyote, na wewe unakuja kuzaa, wewe mtoto anaenda wapi? Ana passport, anaenda wapi? So ndio maana wakati mwingine unatakiwa kuwa makini, utumie busara, akili vitumike, lakini pia nini nayo uwezo nao utumike. Kwa hiyo cha msingi cha kujiandaa hapo kabla hujafanya process yoyote, mtafutie passport au tafutia au ndugu zako wawe na passport. Tafuta passport, lakini pia hakikisha waweko kila mtu awe na cheti chake cha kuzaliwa originale kule ambako alikotoka. Kama alizaliwa Kongo, hakikisha awe na cheti chake cha kuzaliwa cha kutoka Kongo kabisa, ambacho kimegongwa muhuri Na serikali ya wapi? Ya Kongo. Nitajaribu kuangalia kama nitaweza, kama nitapata nafasi nitajaribu kuweka hizi picha za hizi aina za hivi vitambulisho kwenye video zetu ili wajaribu kuona, watu wajaribu kuangalia muundo wa vyeti ambavyo vinatakiwa kwenye hiyo shirika au kwenye hii process nzima. Lakini pia hakikisha huyo mke wako au mume wako eko na cheti cha ndoa. Kama hamna cheti cha ndoa na wewe unasema ni mke wako na umeandika kwenye fomu yako kwamba huyu ni mke wangu au ni mume wangu, basi andaa kutafuta cheti cha ndoa. Kama hutaenda Afrika, mwache yeye mwenyewe aende kukiomba, maana nayo ni pesa tu. Lakini kama una uwezo, nenda Afrika, mwende mtafute nyote pamoja mbele ya serikali, mshikwe mapicha ambayo itakuwa kama vile mapicha zenu za kumbukumbu za harusi, maana zinaweza kuhitajika siku ya interview. Kwa hiyo ni moja ambayo inatakiwa. Lakini kama ni mchumba wako na huko kwenye fomu yako kabisa ulijaza ile I-129 ya uchumba, hiyo haina shida. Kuna vitambulisho vingine ambavyo wanaweza kaviomba, labda sio hicho cha ndoa. Haya, kitu chengine ambacho unatakiwa kujiandaa, hakikisha wewe unayewaita ufanye kazi kwa bidii. Yeye nimezungumza. Kama unaanza kupangilia kufanya reunification, hakikisha unafanya kazi kwa bidii. Hiyo kazi kwa bidii inakusaidia ku raise, kuongeza ile tax yako, tax return ya mwisho wa mwaka, kwa sababu tax return ndiyo tax ambayo watakayoiomba serikali waangalie kama una uwezo wa kuhifadhi au kusapoti au ndugu ambao wanakuja. Kwa hiyo ukiwa mtu ambao unafanya kazi, basi hakikisha unafanya kazi kwa bidii, na kama hauna kazi ya ambayo iko sahihi, kazi ambayo inalipa vizuri na kipato chako kiko chini, usijali sana. Cha msingi ni uwe na watu ambao watakao kusapoti siku ambapo itafikia kuhitajika kwa hizo fomu, au watu wawe tayari kukusapoti zile taxi zao, ili mzichange pamoja, mtafikia hayo malengo ya kusaidia wengine. Hiyo ni moja na mbili na tatu. Haya, jambo lingine, hakikisha una pesa za kulipia gharama ndogo ndogo. Kama jinsi nilivyosema, unatakiwa ujiandae pia mfukoni mwako au kazini kwako pesa. Usio mtu wa kupoteza pesa sana, usio mtu wa kuharibisha pesa tu kwa vitu vya ovyo ovyo. Hakikisha pesa zako unazihifadhi vizuri, kwa sababu gharama zitakuwa zinajitokeza pale ambapo hakutegemea. Lakini ukikuwa na akaunti yako ambayo umeweka sehemu ya dharura, yes, emergency, mambo ya emergency ambayo ikitokea, basi unakuwa unachomoa kwa ajili ya kuhakikisha. Maana kuna vitu vingine vinatakiwa leo leo uvitume au pesa ulipie leo leo, kazi iendelee. So usipolipia hapo itakula kwako. Ndio maana hakikisha pesa unazo za kuhifadhi, unahifadhi pesa kidogo kwa ajili ya kuwa nalipia hizo gharama ambazo zinaweza kujitokeza za ghafla. Lakini jambo lingine, kuwa mtu wa kufuatilia kesi yako mara kwa mara na kuulizia. Usibweteke tu ukajaza fomu zako ukakaa unasubiria mpaka pale ambapo watakujibu. Bado unayo nafasi ya kuwapigia simu watu wa uhamiaji kuulizia kesi yangu inafikia wapi, mbona hamjanijibia, mbona hivi, mbona hivi. Kama ni NVC, una nafasi ya kupigia simu NVC yako, kuwatumia email, kuandikia barua, kuulizia kesi yako. Basi jitahidi kuwa naulizia kesi yako. Mimi nilikuwa naulizia kesi zangu sehemu zote. Kwenye swala la kipindi nilijaza kesi yangu ya mambo ya UNHCR ya mke wangu, mimi nilikuwa napiga simu mpaka Geneva kule ku UNHCR, kwenye makao makuu ya UNHCR, nawapigia simu na watumia email kwamba mke wangu yuko kambini, yuko na shida, nataka mke wangu aje. Watu wa Geneva wanatuma taarifa mpaka Bujumbura, mumtafute huyu mtu, huyu mtu anahitaji mke wake, kwa nini mke wake hamshughulikii? Bujumbura napiga simu mpaka Tanzania, Tanzania wanashusha simu mpaka kambini. Watu wa UNHCR wanachanganyikiwa, huyu mtu ni mtu gani ambaye anatusumbua? Wanatuma watu mpaka nyumbani kwangu kwenda kumtafuta mke wangu, mpaka wanalalamika, kwa nini sasa mume wako alikuacha? Mbona anatusumbua hivi? Kwa nini alikuacha na amekuacha peke yake? Afu tena wanasumbua mtu mwenyewe, anakuwa hata mkimbizi, ana hata kadi. Sasa anatusumbua sumbua nini? Kwa hiyo ilikuwa kizaza. So wakati mwingine unatakiwa kuwa mtu ambaye uko brave, mtu ambaye uko shupavu, hauogopi, unaongea na kila mtu kwa sababu ya kulizia maendeleo ya kesi yako. So hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Ukikuwa kwenye process hii, unatakiwa mtu akuulizia ulizia, kupiga simu, kuandika message, ma email hizi ziwe kila mara. Baada ya miezi miwili, miezi mitatu, ukiona tu umekaa kimya, tuma email nyingine. Jamani, mbona sipati majibu yangu? Vipi, nini kinaendelea? Watakujibu. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo wanapokuwa wanaona kwamba uko mtu wa kuulizia, wanaona kwamba uko serious na kitu chako. Lakini kitu kingine cha kujiandaa, ukipata nafasi nenda mtembelee ndugu yako au rafiki yako. Nazungumzia kule kwa waume na wanawake, wale ambao wameacha waume zao, wameacha wake zao.
Changamoto hii sio changamoto ya siku mbili. Ni changamoto ambayo chochote kinaweza kujitokeza, kama nilivyosema, mwaka mmoja na miezi 7 mpaka miaka 2 na miezi 9 au miaka 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachukua muda. Sio kila mtu ndo anaweza kuvumilia hizo miaka zote akae mwenyewe. Sasa ili kumsaidia mwenzako asije akaingia katika vishawishi, wewe ambaye huko huku Marekani unayo nafasi ya kurudi kwenda kumwangalia, tofauti na yeye kule hawezi kuja huku kukuangalia. Lakini kwa sababu wewe una nafasi, basi ukipata nafasi nenda mtembelee hata mwezi mmoja au miezi miwili tu, ili kumtia moyo. Utakapomtembelea wewe utafarijika na yeye atafarijika, lakini tena mtakuwa vile mmeanza upya. Maana kama ulitoka kule miaka 2 iliyopita, ukienda kumtembelea zile miaka 2 zinakufa, mnaanza tena upya. Kwa hiyo kidogo inakuwa inajenga, inatia moyo, unaenda kumtia moyo mwenzako kwamba endelee kuvumilia, mambo ikoje, unaenda kumwangalia live, ni vizuri. So usiseme tu kwamba mimi sina passport nitaendaje tena Afrika. Nimesema mimi sikuwa na passport, sina passport ya Kongo, sina passport ya Marekani, lakini nilikuwa naenda Afrika kwa njia gani? Green, unatumia travel document. Hiyo ndio ya wakimbizi. Ukitumia travel document unaiomba serikalini tu, wanakutumia nayo travel document, unaweza katembea nayo kwa miezi 6. Unaweza katembea nazo miezi 6 huko nazo Afrika kama sehemu yoyote miezi 6, ikipisha miezi 6 na expire inakula kwako, utabakia huko. So ni miezi 6 tu unaweza katembea nayo. Mimi nilikwenda nayo kwa miezi 3 nikarudi. Kwa hiyo ni hivyo. Tafuta hiyo na travel document, nenda kumtembelea, uende kumtie moyo kama unaweza. Na kama bado je wote mna nguvu ya kuvumilia, basi endeleeni kuvumilia, kwa sababu pia kuvumilia nako kuna kusaidia wewe kuendelea kufanya kazi ili usipoteze ile muda wa kwenda kutembea. Ukitembea kule kazi hautumiki, taksi yako na kule inaharibika. Kwa hiyo vyote ni lazima kuangalia, lakini utu ni wa muhimu sana. Pesa zipo ndio, mimi nilikuwa natumika, sikuwa situmiki, lakini bado pesa zangu zilikuwa ndogo, ilibidi mpaka mtu mwingine anisaidie. Kwa hiyo na wewe unaweza kutumika, lakini mwisho wa siku ukajikuta bado hujaeneza tu. Wana mambo mengi sana. Kwa hiyo ni mzuri kwenda kuangalia na huku pia unatengeneza mahusiano yako yanakuwa vizuri. Jambo lingine la kufanya kwa kujiandaa ni kuendelea kumtegemea Mungu na kuomba. Hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele za Mungu. Mungu ndiyo mwenye majibu yote. Unaweza kujisifu kwamba mimi niliweza kwa sababu nilifanya hiki, nilijua lugha sana, sijui nini. Sio kweli. Sio kujua lugha sana. Sio kwamba wewe ndio fomu zote unazifahamu. Sio kwamba kule immigration ndio kaka zako wako ama kuna rafiki yako kule ambao wanashughulikia. Sio kwamba nini passport yako ndio ilifanya nini, hakuna. Vitu vyote anavyoviwezesha ni Mungu. So kitu cha kwanza kutegemea, usitegemee ujuzi, usitegemee kujuana, usitegemee lawyer wako au mtu ambaye anakushughulikia. Anza kwanza kumtegemea Mungu wako. That's why ndio maana unatakiwa kuwa naomba, ombea kesi yako, mkabidhi Mungu. Mungu anasema tumpe haja za mioyo yetu, lakini kazi zetu tumkabidhi yeye. Kwa hiyo mpashie Mungu kazi yako, mwambie Bwana, wewe ndio umetaka mimi nikuje huku na familia yangu ibakie, lakini sasa nahitaji familia yangu tuunganishwe, maana Mungu anasema nachukizwa kuachana kwa watu. Kwa hiyo Mungu hapendezwi pale tunapokuwa tunatengana. Tunapokuwa tunatengana, hata Biblia inasema kwamba mkitengana basi iwe kwa muda ili mpate kurudiana, shetani asije kuwajaribu. Muda unavyokuwa mrefu, huyu yuko huku, huyu yuko hivi, shetani anaweza akapata nafasi ya kuwajaribu, unakuta mmoja akakuwa msaliti, akamsaliti mwingine. Kwa hiyo haijakuwa bado mpango wa Mungu, sio kusudi la Mungu. Mungu siku zote anataka kutuunganisha pamoja. Kwa hiyo na ukikuwa na kesi ya reunification, mlilie Mungu. Omba kila siku, funga, omba, ombea kesi yako. Uyaombee hizi zote changamoto zisitokee, ombea nchi ya Marekani pasiwepo na changamoto yoyote ya mazingira wala nini, ili kesi yako iende sawa. Mungu ndo atakujibu. Mungu ndo atajibu kila kitu mpaka kufikia hapa ni Mungu tu. Maana sisi wengine tulipitia vitu vingi, changamoto nyingi, na mpaka siku ya kuondoka bado changamoto zilikuwepo, kama jinsi nilivyozungumzia kwenye suala la passport kwamba passport inatakiwa kuwa inagongewa kila baada inapokuwa expire. Mimi mke wangu alikuwa na passport, aligongesha mara moja tu, bado akagongesha mara moja alipokuwa Dar es Salaam, na aliporudi kambini akakaa zake miaka bila kugongesha tena. Sasa ile siku ya kuondoka sasa kwenda kuja Marekani, bahati mzuri nilienda kuwachukua mimi mwenyewe. Kufika pale kule kwenye sehemu ya nani ya uhamiaji pale, mnataka kuvuka sasa muende msubirie ndege, wakakwamisha kuangalia passport, man, ya miaka uligongeshaka miaka, so hii miaka yote ulikuwa wapi? Kwa nini haukuwa unagongesha? Ulikuwa unaishije? Wewe ni mhamiaji haramu. Ikawa kesi.
Bahati mzuri na Mungu alikuwepo, Mungu akatutia mkono, wakatutia pembeni kwanza pale. Nyie subirieni, maafisa wa immigration wakafika pale. Oya vipi? Mimi nikawaambia jamani, kwa kweli mke wangu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, alikuwa anaishi kambini lakini kumbe mke wako alikuwa anaishi kambini, ni mkimbizi. Sasa chagua moja. Hapa mke wako tunamfunga au tunamrudisha arudi kambini. Man, mimi nasubiria ndege na hapa kuna bakia dakika kama 15 ndege inasepa hiyo, ndege inaondoka. Unafanyeje? Bakaniambia sasa hapa bwana, ili tukusaidie kitu kimoja. Kwa sababu hii ni fine, ni kosa kabisa kisheria, ni kosa kabisa kisheria. Ni kosa kuishi kwenye nchi pasipo kugongesha muhuri. Kwa hiyo ikakuwa ni kosa, wakasema kwamba ili tukusaidie bwana, tusipeleke vitu vikaenda mbali au mke wako tusimrudishe, na ndege yenu inataka kuondoka. Mtaenda saa ngapi? Naambia kuna bakia dakika 10 tu hapa ndege inaondoka. Sasa hapa natakiwa ulipie, maana ni mtoto na mke wako. Kila mtu $800, $800. Man, wewe unaishi wapi Marekani? Unajua huko Marekani. Na pale unaweza kaambiwa bei yoyote, kama ni 2000, 2000 unaweza kukwambia. Na ni kosa kabisa. Ukiangalia jinsi walifanya, mimi ni kosa kabisa. Nikasema hapa ni kosa. Sina chochote cha kufanya. $800. Nikaangalia bahati nzuri nilikuwa na $1000 nilikuwa na mfukoni, lakini ilikuwa haitoshi. Natakiwa $1600, nitafanya. Nikapiga simu nyumbani Marekani, nikamwambia jamani, nahitaji pesa sasa hivi. Yeah, tafanyaje? Ingieni chumbani kwangu, nendeni chukueni kadi, benki iko sehemu fulani, mwende ku benki. Bahati nzuri pesa zilikuwepo mkadi, kile ndio maana nimesema ukitaka kufanya mambo ya verification jiandae. Pesa ziwepo tayari muda wote because anything can happen. Chochote kinaweza kujitokeza ambacho hukutegemea. Kwa hiyo pesa zilikuwepo, bahati nzuri wakatuma, nikaomba wale police number, naomba nipeni namba ya M-Pesa, wakanipasha M-Pesa namba pale, wakatuma $1600 hapo pia ikaingia. Haya, nikamwambia rusheni 1600 DC kama 1620, mtumeni na 20 ya juu ili makato watawakata huko. Wakatuma na 20 ya juu, nikapatia zikaingia. Nikamwambia jamani, pesa zenu zimeshaingia kwenye namba. Mimi naomba mniruhusu niondoke. Ndege inaondoka hivi na tuache. Wakasema basi kwa sababu hivi tutaenda kukagua, unahakikisha zimeshaingia? Ndio, wameshanitumia message ndio hizi za confirmation kwamba pesa zimeshaingia. Wakapiga simu kwa mtu ambaye alikuwa na ile namba, ndio pesa zimeingia, zimeingia dola 1600. Okay, poa. Chukueni passport zenu hizi, haya, nendeni. Oh, ndio tukavuka. So unatakiwa kujiandaa kwa kila kitu. Ndio maana nimesema hakikisha visa, passport yako inagongewa muhuri kila baada ya miezi 3. Pale ambapo ime expire tu hakikisha unagonga muhuri. Asipoeteki akakaa akasahau kugongesha muhuri kwenye passport yake, labda ya kwako shida yako inaweza kuwa kubwa kuzidi ambayo ilitokea mie. Kwa hiyo nimesema kwamba tuendelee kumtegemea Mungu. Mungu ndiye mtoa majibu na mwezeshaji wa kila kitu. Na jambo lingine ambalo nitaka kushauri tu, unapofanya mambo ya reunification usiwe mwongeaji sana. Usitamani kuambia watu kila hatua ambayo unapitia. Sio kila mtu ndo anayopendezwa. Hata kama ni ndugu yako, mwingine anaweza kana anacheka na wewe lakini moyoni hayuko na wewe. Kwa hiyo vitu vingine fanya private, hivyo wewe tu na huyo mtu wako. Kama ni mke wako ni mume wako, vyo nyinyi wawili tu. Hao watu wengine wa pembeni, washangazi, wajomba, wajue siku kimefika. Jamani kesho mimi naondoka. Hivyo hakuna mtu atakaye kufunga. Sio lazima mpaka jamani leo mimi wameniitisha nenda RCC. Jamani nimerudia RCC hivi nenda immigration. Mimi nimefanya hivi ndugu yangu. Ya jao ni mengi, ya dunia ni mengi, ya dunia ni mengi. So usitegemee sana kila mtu. So kwa hiyo ni vizuri sana kukuwa mkimya, usitamani kuongeaongea ndoto zako. Kwa sababu ya kuropoka ropoka ndoto zake, Yusufu alijikuta na kwenda kuuzwa utumwani. Aliyemuuzisha haiko majirani, ndugu, kaka zake wa tumbo moja. So anaweza kukufanyia kitu kibaya, sio mpaka wa mbali. Tunajuana watu wa Afrika jamani. Hatutegemei huko, ndio maana tunasema tumtegemee Mungu sana, lakini pia tuwe na busara. Ndio Biblia inatuambia tuwe na busara na wapole kama nini? Kama njiwa, lakini busara na werevu kama nyoka. Kwa hiyo kuwa na busara, kuwa na mwerevu pia. Usiongeongee sana kwa baba, mimi natenda kesho. Mke wangu ananirenifie, mume wangu ananirenifie hivi hivi ashafikisha kesi sehemu fulani. Mie bwana, utapigwa kimoja hapo mpaka unasahau kama uko na kesi. Baada ya kusema hayo jamani, mimi nafikiri tumemaliza. Tumemaliza, nimezungumza mengi na video yetu ni ndefu, itabidi tuzikate kate vipande ili tupate kuisikiliza vizuri. Nafikiri ni mambo ni mengi sana ambayo yanaweza kuwepo, na labda kama utakuwa na swali, please jaribu kunitafuta ili tupate kuongea. Mambo ni mengi za kuhusiana na mambo ya reunification. Kama utakuwa na swali niandikie, andika comment hapo, acha comment yako nitaisoma Nitajibu, na kama unanihitaji mimi personal, niandikie tu kwenye comment yako hapo, mimi nitakutafuta afu tutajaribu kupatana. Ujue nimeshasema tena jamani, kazi hii ni kazi kubwa, inahitaji muda, inahitaji pia umakini. Na hapa Marekani sote tuko busy, ndio maana wakati mwingine mtu ananitumia message ku WhatsApp, mtu amenitumia message ku Messenger, unachukua muda kujibia, ni kwa sababu ya muda. Sina muda, muda wangu ni mchache sana. So ukitegemea kwamba unanitumia message mimi nitakujibu hapo hapo, utakuwa umenikosea pia na mimi, maana mimi na appointment zingine na vitu vingine. Ndio maana tunakaa chini, tunajipanga vizuri, tunaangalia nini cha kufanya. Kama nilivyosema, kazi hii haifanyiki kwa bure bure tu hivi, ni kazi ngumu sana. Ukitafuta lawyer hapo ndugu yangu utakwama. Bali mimi nikutakie tu kila laheri wewe ambaye unaitisha ndugu yako, umeacha mme, umeacha mke, process ndo hizo hapo, ziko mezani kwako. Sikiliza hii video hiyo kwa makini, rudilia tena na tena pale ambapo hujasikia vizuri, pale ambapo umechanganyikiwa, niulize swali nitakujibia. Wewe ambaye uko Afrika unataka mke wako, mume wako akuitishe na ajui chochote na umepata hii video, mtumie nayo, share hizi video kwa watu wengine, share kwenye magrupu zenu wengine. Kuna wengine wanataka kujua, kuna wengine wanataka msaada, watumie, labda itaweza kuwasaidia video hii. Na kama wana maswali, mimi swali zao nahitaji zionekane hapo kwenye comment, nitazipata. Na kama mtu anahitaji niongee naye, kama ni kwenye Messenger, kwenye hiyo comment tu hapo andike na andike na Facebook yake, au kama ni WhatsApp anataka tutumiane message, andike namba yake ya simu pale, mimi nitakutafuta kwa muda wangu, lakini nitakutafuta. Au muhimu sana, kama ni email, wewe andika email yako hapo, mimi nitaandika email yangu hapo kwenye YouTube, ili ukitaka kunitafuta, maana email yangu naitumia siku zote, saa zote naiangalia email yangu, maana ndio mwenye business nyingi zinafanyika ni email siku hizi. So kama ni email yangu niandikie, maana pale itakuwa rahisi sana kujibu, tofauti hata na simu. Simu za kawaida ni vigumu kuzipokea, lakini email, hata kama nikiwa kazini naweza nikafungua simu dakika 2 nikaangalia email yangu. So email nakuwa naiangalia muda yoyote. Kwa hiyo jamani, ndo hayo ambayo nilikuwa nayo nitamani kuzungumza, lakini pia nitamani kushare na nyinyi. Mungu akubariki na kutakia mafanikio mema katika kuwaitisha ndugu zako, kumuitisha mume wako au mke wako. Na wewe ambaye unaitwa, muombee ndugu yako, muombee, umtie moyo. Process hii sio ndogo, sio process ya haraka haraka. Usimtie pressure sana, anaweza akayuyunga, anaweza akajikuta hapa na vizirai anavijiachia zake. Unakuta mtu anakufanyizia wewe changamoto, afu kule wewe anaanza kusikia taarifa wewe hautulii nini, avitii moyo. Mwenzako kwa anahangaika, anapambana usiku kucha, analipia mapesa, anafanya nini, afu wewe kule unaanza kujichanganya kule, unakuwa na wanaume wengine, unakuwa na wanawake wengine, kwa kweli haipendezi. So nyote mkianza process ya namna hii, mnatakiwa muwe kitu kimoja, muwe na nia moja, mawazo mamoja, na nguvu zenu na akili zenu na mioyo yenu mielekeze wapi? Kwa Mungu. Mkikuwa hivyo, huyu akiomba, huyu akiomba, Mungu akiangalia nia zenu, Mungu atawajibia. Haijalishi ni miaka 3, inaweza katokea baada ya mwaka mmoja kama nilivyosema, mpaka baada ya mwaka mmoja miezi 7 mambo yenu yakakubalika. Au baada ya miaka 2 ukaja Marekani. Au baada ya hiyo miaka 3 ukafika Marekani. Yote inaweza kategemea. Kwa hiyo ni maombi yako tu na kutiana moyo na kusapotiana. Na pale mnapopata nafasi ya kuonana, wendo watembelee, usiwaachilie. Wendo waone, umtie moyo, ujaribu kumwepusha kwenye hivyo vishawishi. Kuna wengine hawezi weza kukaa mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka na kuvumilia tu, hawezi weza. So ila asiingie majaribuni, nenda ndugu yangu, ndo mtembelee, nenda kwa mtie moyo. Hata zile zake siku 2, wiki 2 uko pale, atafarijika, itampatia tena nguvu ya kuvumilia zingine miaka 2 au kuvumilia hata mwingine mwaka. Unapata tena ingine nafasi, unaenda kumtembelea. Sio pesa nyingi kwenda Afrika. Dola 1500 tu unaenda na kurudia. Sio pesa mingi. Kwa hiyo mimi niseme asante sana. Nawashukuru na nategemea tutashare sana hii video, lakini tunahitaji comment zenu, na pale ambapo mna vitu vingine ambavyo mnahitaji kuvifahamu, tutatafuta nafasi pia tutengeneze video, tujaribu kumuulizia yeye mwanamke ambaye alienda kwenye immigration, ajaribu kutupashia zile maswali, au tutajaribu kufundishana maswali. Kuna zile maswali ambayo nimesema, kuna zile common questions ambazo zinakuwa zinaulizwa mtu yeyote ile. Kuna maswali ambazo zinakuwa zinaulizwa watu wote wanaweza kaulizia ile maswali, na kuna maswali zingine zinaweza kuwa personal. Kwa hiyo tunaweza tukatafuta nafasi tujaribu kufundishana maswali gani ambazo migration unakuwa unaziuliza kwenye mambo ya reunification kwa mke au mume. Lakini pia tutampasha nafasi yeye mwenyewe, mama mwenyewe ambaye alikuwa kwenye migration yake aliulizwa nini, naye tunaweza tukamsikiliza naye atuambie aliulizwaje, lakini pia atatuambia na yeye alipitia changamoto zipi Kwenye hizi process. Mimi nazungumza kwa kile ambacho nakijua, lakini yeye ambaye alikuwa Afrika, ambaye alikuwa anapita pita kwenye zile maofisi, alipata changamoto gani? Pia naye tutampa nafasi ili tuweze kumsikiliza, lakini kwa kipindi kingine. Kwa hiyo mimi niseme Mwabeja, asante sana, Mungu awabariki. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Nategemea tutaendelea kwa pamoja, nategemea mtashare, mtalike. Nione watu mmeshare sana hizi video, itakuwa inanisaidia, maana itanipunguzia pia watu kuniuliza maswali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na niwatakie kila mtu kila laheri. Wewe ambaye unaanza mchakato, Mungu akusaidie, na wewe ambaye ndio unasubiria safari, Mungu akusaidie utembee vizuri, na wewe ambaye unaitwa, nikutie tu moyo, Mungu akusaidie uwe mvumilivu na usubirie wakati wa Bwana. Hakuna kitu kizuri kama kusubiria muda wa Mungu. Muda wa Mungu ndio muda perfect, muda ambao uko sahihi. Kwa hiyo subiri wakati wa Bwana, ikiwa Mungu alikusudia hili jambo, hatowaacha kabisa. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu, usiache kuomba. Hiyo ndio kitu ambacho nakuacha nacho, usiache kuomba. Ombea prosesi zako, ombea kazi zako, ombea mipango yako. Mpaka hapo niseme sina la ziada. Mungu akubariki, Mungu hawe nanyi. I love you so much guys, nawapenda sana watazamaji wangu na wafuatiliaji wangu. Niko Facebook, ukinitafuta Facebook Ansi Michael utanipata. Nipo YouTube hapo. YouTube account inaitwa J Queen, JD Queen utanipata pale. Lakini niko Instagram Michael, nitafuta Michael Ansi Instagram utanipata. Niko TikTok Michael Ansi utanipata. Sehemu zote nipo Snapchat utanipata, nipo Lucky utanipata. So everywhere unaweza kanipata na ukaacha comment yako au message yako pale ambapo umenipata. Mungu akubariki na uwe na mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kila laheri. Asante. Oh.